Faraja, I'm so happy. Yeah, Mungu ni mwema.
Kitu gani ambacho unaenda kukifanya sasa kwa mabinti wengi ambao sasa hivi wanatarajia kutumia bidhaa ya HQ?
Yaani vitu ni vingi sana. Watu wa shule, watu ambao wako mbali na mkoa wa Dar es Salaam wakae tu mkao wa kula, kwa sababu vitu vingi sana vinakuja and sisi kama HQ tumejipanga. So everybody should just stay ready. Yeah.
Balozi kama balozi lazima atakuwa anajua ubora wa HQ. Tumeona madukani pia ukienda kwenye kununua simu unakuta kuna simu inauzwa 300,000 na kuna simu nyingine inauzwa shilingi 80,000 hiyo hiyo, lakini tofauti ni ubora. Vipi unaona katika HQ kuna ubora kiasi gani tofauti na
Yaani kwa hapa Tanzania sidhani kama kuna mtu yoyote anaweza kufikia bidhaa za HQ kwenye ubora. Na kabla sijahata saini mkataba, ni bidhaa ambayo niliipitia, nikauliza jinsi wanavyoitengeneza, nikaanza kuitumia mimi mwenyewe. Yeah, kwa sababu I do not sitangazi kitu ambacho mimi mwenyewe sikitumii wala sijakiangalia kwa undani. Kwa hiyo yeah, ni bidhaa nzuri sana. Yeah. No questions?
Hamisa, okay, tunaendelea kidogo. Wakati unatumia bidhaa ya HQ, faida yake ambayo umeiona wewe iko tofauti sana zile zingine ambazo za kampuni tofauti na HQ.
Yeah, bidhaa hii ni ya ubora zaidi. Siwezi nika get so much into details sasa hivi kwa sababu ni mambo ya kike and most of you guys hapa ni wanaume, so you guys can't relate. Yeah. Lakini
Dr. Ulimwengu ana nafasi gani kwako?
Ana nafasi kubwa, ni my brand manager katika timu yangu na brand manager na music manager. Yeah, we have our lawyers. Tuna timu kubwa, so yuko poa sana, yuko fit katika kazi yake, anajua anachokifanya.
Dr. Ulimwengu.
Hamisa, tukibaki kwenye swali hilo hilo ambalo amekuuliza kwamba katika timu yako umesema kuna watu wengi sana nafanya kazi kwa pamoja. Wewe ni mwanamuziki, wewe ni mwanamitindo, unafanya biashara. Sasa hivi brand ni kubwa ambayo umeipata sasa hivi unafanya nao kazi. Unawezaje kumanage muda wako kuweza kutimiza vyote kwa pamoja na kila mtu akapata stahiki zake anazozipata, nikimaanisha kwamba as a brand?
Mimi kwanza nachoweza kushukuru ni kwamba timu yangu ina kila mtu katika sekta yake.
Ndio.
Nikimaanisha manager wa muziki yupo, manager wa brand yupo, yani kuna kila mtu katika timu yetu.
Ndio. Kama ulivyosema kuna kila mtu
Yes. Kwa hiyo wako vizuri sana katika kupanga ratiba zangu.
ratiba.
Yes, kama brand, kama management inajua kabisa Hamisa sasa hivi anatakiwa afanye hiki, sasa hivi anatakiwa push hichi. Na nawashukuru sana kwa sababu bila wao maybe ninge trip kidogo. Kwa hiyo it's all good. Yeah.
Ndugu zangu, tunashukuru.
Yeah.
Joto kali kweli yani.
Natamani kufahamu kitu kimoja.
Okay.
Wewe ni brand ambassador wa HQ Chuma Limited, lakini pia kuna baadhi ya kampuni zingine ambazo zinaweza zikawa zinakuhitaji ufanye nao kazi.
Yeah.
Ningetamani kutambua jambo moja, iwapo kama kuna msanii mwingine ambaye pia ni mwanamuziki wa kike ambaye ameshakabidhiwa bidhaa fulani kwa ajili ya kuitangaza, ama mwigizaji tu ambaye ameshakabidhiwa bidhaa nyingine kwa ajili ya kuitangaza, una uwezo wa kufanya naye kazi kwa pamoja kama ambassador zaidi ya mmoja
Kwenye kampuni hii
kwenye kampuni yoyote nyingine ambayo inaweza kuhitaji?
inategemea na mkataba wanasemaje. Yeah, inategemea na mkataba wanasemaje. So siwezi nikajibu kindani zaidi, lakini kila kampuni nyingine wanakuwa labda hawahitaji maambassadors wawili, inategemea. Yeah.